Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Ruto amen.
Point number one, nimesikia memba wetu hapa ameongea kwamba bunge inakuwa tu na ajenda tatu peke yake, na amemention vizuri na akasema kwa hii bunge kuanzia leo tusiwahi kuwa na vita, tusiwahi kuwa na matusi. Na kuna kitu moja nataka niseme ya kwamba hizo vitu amesema zote ni ukweli, yenye nadifa tu nayo ni moja, ya kwamba ile kitu tunakuja kusema hapa, hatukuji kuomba Mungu hapa. Hapa tunakuja kuongea mambo ya siasa, na mambo ya siasa ifai niseme kitu yenye nakufurahisha, yenye nikisema unacheka. Inafaa niseme kitu yenye hutaki kusikia. Hiyo ndio siasa,
Hata yeye hajatuambia ametumwa na nani.
hiyo ndio siasa. Kwa hivyo kwa siasa, kama kwa parliament ndio Millie Odhiambo anapigananga na viatu, na wale ni wenye wamesoma na wako payroll. Mimi ni mtu naenda mjengo, natoka kwa mjengo na hasira zangu, natoka kwa mjengo yangu na hasira zangu, kama mawe imenifinya bega, natafuta mahali pa kutoa stress. Mtu aniambie nisitusiane. Kutusiana ni lazima, kwa sababu hii ni bunge la mwananchi na naongelea mambo ya siasa. Kama sijaongelea, kama sijatusi Gachagua, unataka nilale aje? Kama sijatusi Gachagua, mnataka nilale aje? Umejua shida yote niko nayo hii, inaamuka asubuhi naamua kwa nyumba ya mtu na anaitwa Atherere Nekwega. Naamuka asubuhi natembea mpaka Inda, unanipata na ID Inda, nikitafuta kazi Inda. Hiyo shida yote ni Gachagua ndiye ameniletea.
Eyawa.
Kwa hivyo usi expect nisimtusi huyo, lazima tu nimtusi, na hata kama nashikwa kwa kumtusi, wacha tu nishikwe. Mtu mwenye akitusiwa hapa inafaa hata ukianza tu kuita jina yake ati Raila Amolo Odinga before umalize, inafaa ngumu imekuwa imekushika.
Hiyo sio bunge.
Hiyo ndiyo bunge. Kwa sababu gani? Raila ndiye ameleta bunge la mwananchi. Kwa hivyo ukitusi Raila ni kama unatusi bunge la mwananchi. Kitu yanataka kusema, mwanasiasa yeyote umeruhusiwa kutusi kwa bunge la mwananchi except two, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Hiyo ni kwako bwana.
Huyo ukitusi at your own risk. Mimi nataka kusema hivi, shida yote zenye ziko Kenya, kila mtu anawekea Raila Amolo Odinga. Hata hao wenye wako nyuma yangu hawa, shida yao yote sasa wamewekea Ruto.
Eyawa.
Shida yao yote hawajui, wanajifanya hawajui shida yao ilianzia wapi. Umejua kwa hii dunia wananchi ni kama kondoo.
Eyawa.
Kondoo moja ikicross barabara hivi igongwe na lori, hizi zingine zote zitagongwa na lori kwa sababu zinafuatanga tu kondoo moja. Sasa hii unapata watu wote Ruto must go, Ruto must go. Na ukiuliza mtu huyu Ruto unasemanga must go, Ruto anafanya nini mbaya kwako? Unapata huyu mtu mwenye anasema Ruto must go, huyu mtu hana kazi. Huyu mtu anamaliza wiki mzima hajanunua kitu kwa duka. Unga yenye anakula nyumbani anatolewa nyumbani.
Eyawa.
Mboga amepanda juu ya gunia juu ya gorofa. Maji anakunywa maji ya chumvi ya kisima. Hakuna kitu yote ananunua.
Eyawa.
Anapika na kuni kando ya nyumba.
Nairobi kuna maji ya bure.
Huyo mtu Ruto anachukua taksi yake namna gani? Na unapata huo mtu anaongelea mambo ya nini? Mambo ya tax. Mimi nataka kusema hivi, wenye wanafaa kulia tax, kitu ya kwanza ni wenye wameajiriwa na government, si watu wenye hawana kazi. Mtu hana kazi na analia ati government inatudhulumu, government inatutax. Wewe unataxiwa nini? Shida ya Mkenya, mahali shida ya Mkenya ilianzia si William Samoei Ruto. Kuna umaskini ya kurithi.
Eyawa.
Kama unataka kuletea Ruto shida yako, angalia nyuma yako. Baba yako alikuwa tajiri? Hapana. Shosho yako alikuwa tajiri? Hapana. Babu yako alikuwa tajiri? Hapana. Sasa wewe unataka kuwa tajiri, Ruto ndiye amekushinda.
Na wewe
Mimi nishajua, mimi baba yangu hakuwa tajiri, mama yangu hakuwa tajiri, na ndio
sasa unang'ang'ana.
Eyawa.
maana naongelesha microphone. Hii kinafanya hii, ukinauliza nafanya nini? Hii ni nini nafanya? Nani alilipa hapa?
Wewe ndio unapenda kufanya.
Kwa hivyo mtu mwenye anakuja hapa, hatunapata mtu ameenda Isili, amebeba mchanga kwa gunia kutoka ghorofa ya chini mpaka ghorofa 18.
Eyawa.
Huyo mtu ametoka jioni, amechoka, amelipwa 500.
Amekula 400 kwa site, amebakiza 100, rent hajalipa. Huyo mtu akimaliza tu mjengo, ndio huyo naendea Ruto Jacaranda, ndio huyo amefika. Sasa Ruto must go, Ruto must go. Mimi nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, shida ya Wakenya ni moja, utajiri ni this life ni spiritual. Kama watu wao wenu hawakuwa matajiri, usiwahi expect vitu mingi.
Eyawa. Wewe ni nani uko tajiri?
Ulishazaliwa ukalelewa, kitu yenye ufanye kwa hii dunia, kitu yenye ufanye kwa hii dunia ndio at least we pia ukikufa utawacha kitu ingine dunia hii. Umejua mtu kama Kuku Danger alikufa na hakuwa na pesa, lakini amejulikana hadi wa leo kwa sababu alikuwa na wanawake wengi. Songa naongea.
Eyawa.
Kwa hii dunia Akuku Danger alikufa na hakuwa na pesa na alijulikana juu ya kuwa wanawake wengi.
Eyawa.
Wewe pia ukiona maisha imekulemea,
Awe wanawake wengi.
Oh.
my friend, oh, wanawake wengi.
Watakufa
Umejua mimi Mr. Speaker, nimeshangaa leo. Nilienda kwa site ingine huku Eastleigh kuomba kazi. Nikapata wasichana wako gate wanaomba kazi. Wanaume wako gate wanaomba kazi. Ukitaka kujua Kenya kuna shida yenye Ruto hawezi maliza. Hao watu wako gate wanaomba kazi. Msichana kuna ID anaomba kazi, anasema ndio hii ID yangu nipe kazi. Mwanaume pia kuna ID. Na hapo unapata wamenyimwa kazi. Imesemaga kazi wenye washachukuliwa imetosha. Lakini wenye wamebaki hapo sasa unapata wanakatiana. Yaani maskini anakata maskini, anakatia maskini. Mtu mwenye hana mbele wala nyuma. Msichana pia, Mr.
Wajaze dunia Ken.
Speaker, msichana pia anakubali anakuingia box na anaona tu vizuri huyu mtu tumenyimwa naye kazi.
Hiyo ni kazi ya jua kali hiyo.
Ukitaka kujua Kenya kuna shida. Alafu huyo mtu una expect akuje Jacaranda hapa akutafutie nini?
Hiyo ni common na jua kali. Hiyo ni jua kali mapenzi
Mimi nataka kusema hivi, hii mambo yenye wanasemanga ati oh, hii mtoto nilipata ki accident.
Eyawa.
Nataka kuambia wasichana wa Kenya, hakunanga mimba inapatikana ki accident. Mimba yenye umekatiwa, umebebwa kwa Uber ama kwa pikipiki, umeenda ukapikiwa samaki ama nyama ya mbuzi, ukakula, mkakatiana kwa kunywa maji, my friend, ukakaa kwa kitanda, uanze kufanya vitu zako zote, alafu unasema mimba ni accident.
Eyawa.
The same way umepata Jacaranda.
Alafu ukiuliza wasichana wa Kenya kitu ni boss sana, Mr. Speaker. Ukiuliza msichana Mkenya, nani alikuzalisha huyu mtoto? Hati wachana huo umbwa.
Eyawa.
Umbwa na alimzalisha, kwani alala na umbwa? Na mimi sijazaa na yeye, mimi sasa nitaitwa burukenge. Kwa hivyo naambia Wakenya, shida ya Wakenya si Ruto. Shida ya Wakenya, angalia nyuma yako. Wewe unafanya nini kucontribute economy ya Kenya? Mtu unapata mtu anapiga serikali kama songa songa kutoka asubuhi mpaka jioni na miwa ya mbao hapa chini.
Eyawa.
Huyo mtu hata kitusi Ruto surely au na alipi tax, wiki inafika songa songa hajatoa shilingi moja anunue hata maembe. Alafu unapata huyo mtu Mr. Speaker anakuja Jacaranda ati Ruto must go. Sasa hata saa hii namalizia nikisema hivi, hata saa hii uchukue tu mtu yeyote mwenye wanataka. Sasa hii wanasema Gachagua, si songa songa wanasema Gachagua, chukua Gachagua kuwa president.
Eyawa.
Within 2 days Gachagua atainua mkono.
Ken achana naye.
Hakuna mtu ngumu kunini kucontrol Kenya. Ati sasa wewe ni kiongozi ya songa songa, wewe ni kiongozi wa Nuru Okanga. Angalia wenye unaongoza kwa hiyo Kenya. Wewe ni kiongozi mpaka wa PK Salasya. Hao ni watu wako. Na hakuna mahali unaweza wapeleka. Kuongoza Kenya ni ngumu kama kuuza nyama ya nguruwe kwa nini? Kwa moto.
Eyawa.